Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions, which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to examine, inquire into how these things have been happening. We cannot make it normal.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niwafahamishe yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Kutokana na ongezeko la visa vya utekaji nyara na mauaji hapa nchini Kenya, Waziri wa Utumishi wa Umma Mheshimiwa Justin Muturi kwa mara nyingine ameikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutowajibika na haya mambo ya abductions na extrajudicial killings, mambo ambayo William Samoei Ruto alisema ya kwamba atakabiliana nayo wakati ataingia uongozini. Lakini yale mambo ambayo tunashuhudia sasa hivi ni tofauti na matamshi ya William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 wakati alikuwa anagombania kiti cha urais. Mwaka uliopita katika historia ya Kenya, mtazamaji wangu, ndio tunaweza kusema ya kwamba Wakenya wametekwa nyara, Wakenya wakauawa, na mpaka sasa kuna wengine ambao haijulikani mahali ambapo walipo. Idara za usalama hapa nchini Kenya zimekuwa zikikana zikisema kwamba hazijui na hazijahusika kwa hivi visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikitendeka hapa nchini Kenya. Waziri Justin Muturi, mtazamaji wangu, ni mmoja ya viongozi ambao sasa hivi wako ndani ya serikali, na tunaweza kusema ya kwamba ni waziri pekee ambaye ameamua kusimama na sauti za Wakenya kupinga na kukashifu hivi visa vya utekaji nyara na mauaji ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakitendeka chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Siku ya leo mtazamaji wangu, baada ya zile ripoti kutokea kuhusiana na vifo za wanaume wawili ambao walitoweka kule maeneo ya Mlolongo, kwa mara nyingine Waziri Justin Muturi amemuomba William Samoei Ruto ahakikisha kwamba amekomesha hivi visa vya utekaji nyara ambavyo bado vinaendelea kushuhudiwa chini ya utawala wake, visa vya mauaji vya mara kwa mara. William Samoei Ruto yuko mstari wa mbele sasa hivi kuharakisha na kuleta amani katika nchi zingine kama kule Kongo, ilhali hapa nchini kwake mwenyewe wananchi wanazidi kupotea na wengine wanauliwa, na serikali haitaki kupeana ripoti kamili ni nani ambaye anahusika haya mambo ya abductions na mauaji. Na kimya cha serikali ya Kenya Kwanza kinamaanisha kwamba ni wao wamekuwa wakihusika na wanajua vyema ni nani ambaye anaendeleza ili zoezi la kuwateka nyara vijana wa Gen Z na wengine kupatikana wametupwa sehemu tofauti. Mtazamaji, hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Justin Muturi alafu tutaendelea.
When I called the press conference on the 12th of January, I ended by saying that this matter, if left unchecked, can plunge this country into chaos and anarchy, and called for a national dialogue, or indeed a commission, a commission of inquiry to inquire into these gruesome murders and be told whether there is a policy. I'm not aware of it. I sit in government. I'm not aware of any policy that supports abductions and extrajudicial killings. And it is not right that parents like these ones and relatives can stay for periods in excess of 40 days looking for their loved young ones. And we sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? This matter needs to be taken with the seriousness that it deserves. And I said, I was lucky that when my son was abducted, I was able to reach the president, and he immediately ordered Noordin Haji to release him. And Noordin, he did, went ahead and released him. How about these parents and relatives who cannot reach the president? It is something that is so serious that we must shelve all other things that we are doing, because I do recall that during the campaigns, we went around the country saying that abductions, extrajudicial killings would never happen Our watch. But now it is happening. It has been happening and we are trying to normalize it. As we are here, mourning and grieving about these four who have gone missing, we are also aware that two young men were killed in Nakuru in circumstances that are very clear that those involved are security personnel. I want to say we cannot be told that the police do not know. Our police is known to be one of the most efficient in this region. And therefore, if they wanted to crack this matter and bring the culprits to book, it will be a matter of just a few days or hours. So I'm calling upon everybody in government, and more so particularly because ultimately responsibility must belong to somebody. We say the buck must stop somewhere. In this case, the president is the president of the Republic of Kenya, head of government, and commander-in-chief of all defense forces. Therefore, Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions, which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to examine, inquire into how these things have been happening. We cannot make it normal. We know that these are very young lives that have been taken away. What do you think the parents of these young ones are feeling? Everybody must put themselves in the shoes of these parents and relatives who have been agonizing. Did they enjoy Christmas? They could not, when everybody else was enjoying their Christmas. Surely, this must be something that we must take to the next level, where we must involve in a commission of inquiry, which must include people from all sectors.
Waziri Justin Muturi kuendelea kuikashifu na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza ambayo anaifanyia kazi, inamaanisha kwamba yeye yuko tayari na chochote ambacho kitaamuliwa na William Samoei Ruto, either kwa kumwondoa ama kwa kumfanyia reshuffle. Pia kuna baadhi ya wabunge ambao wako tayari kumfanyia impeachment huyu Waziri Justin Muturi na kumwondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kwa vile ambavyo ameanza kutofautiana na serikali ya William Samoei Ruto. Lakini anavyofanya, mtazamaji wangu, anafanya jambo ambalo ni la haki, jambo ambalo linastahili. Hawezi kuendelea kunyamaza kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara na mauaji kwa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakijaribu kutetea haki zao ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tofauti kati ya William Samoei Ruto na Waziri Justin Muturi zinazidi kuongezeka kila uchao, huku Justin Muturi akiendelea kumkashifu William Samoei Ruto kwa haya mambo ya abductions na mauaji kwa hawa vijana wa Gen Z. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya.